Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Maelekezo ambayo tumepewa na wataalamu hapa ni vema na muhimu tukazingatia, tuache ujuaji. Tunakwenda kwenye mamlaka nyingine, lakini tunakwenda kwenye dunia ya viumbe wengine. Huko tumezoeana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunajuana. Ukimwambia Juma pisha, anapisha. Huko tunakwenda kukutana na viumbe wengine wasioelewa lugha yetu. Kwa ni vyema tukaishi kulingana na mahitaji, kanuni na sheria za eneo husika. Tunataka shughuli yetu tuifanye kwa haraka, tuimalize kwa haraka, tuweze kurejea huko mjini, watu waendelee na taratibu nyingine, kwa sababu hakuna aliyekula hapa na kule chini hakuna chakula. Kwa hiyo tukikaa chini muda mrefu, maana yake watu wote hapa tutaumwa njaa, na tukisikia njaa tutakuwa hatuelewani. Kwa hiyo tujitahidi mambo yetu yaende haraka haraka, tufanye uzinduzi wa wiki ya Simba kwa haraka, tuzindue jezi kwa haraka, na baada hapo turejee juu kwa ajili ya taratibu nyingine.
Okay, ni masuala mengine tena yanayofurahisha, wala nashindwa ni furahi vipi, maana baada ya Simba Football Club jana kushinda Black Star Singida huko Kagame Kigali Rwanda, sasa hivi wanafikiria Simba Day itakuwaje? Ni masuala mengine haya. Je, unaweza kunisikiliza mpaka mwisho ili wewe upate data hizi? Ni kweli ni sauti ambayo umeizoea kila wakati na kila muda, lakini Mwenyezi Mungu kanibariki hali ya kuwa na afya njema ili niweze kuwapatia nyie habari zinazofurahisha. Wale wapenda michezo siku zote watapenda, na wale wasiopenda michezo watakuwa na mimi ili tu kipindi kiende hivyo hivyo. Naomba subscribe, like na kucomment habari hii popote ulipo, na weza kusema asante sana Mwenyezi Mungu. Ya, habari niliyonayo sasa hivi ni habari ile ile ambayo inaleta wiki la Simba linafunguliwa huko Ngorongoro. Wiki la Simba linafunguliwa huko Ngorongoro, likifunguliwa huko Ngorongoro, Ahmed Ally tukimuona jinsi gani anavyoweza kuongea vizuri hapa kwenye upande wa kuongea, anaongea vizuri kuhusiana na jinsi gani wanavyoenda kuizindua jezi huko Ngorongoro, akiwa anawaambia wenzake kwamba wawe makini kwa sababu wataweza kukamatwa na Simba mwenda kimya ndiyo mla nyama, mnyama Simba mwenda kimya ndo mla nyama, simba wa mwituni, chui wa mwituni wanaenda kuzindua huko. Tukiwa live moja kwa moja kuwafuatilia nasi tukiwepo hapa Fabidigo TV na ripoti sasa hivi kwamba huyu unayemsikia hapo alikuwa anaongea alikuwa ni Ahmed Ally, sauti yake kidogo ikikwaruza kwa sababu ya kuonekana kwamba anaongea muda wote, waandishi wa habari wanamuuliza muda wote. Sasa kama Fabidigo TV tumekuletea jezi ambazo amevaa huyo Lucien Rock ambaye ameonekana kwamba Simba amevaa jezi ya Lucien Rock na kuitangaza hiyo jezi nyekundu ya blue pamoja na nyeupe, kwamba nyekundu ndio inatumika nyumbani, zingine zinatumika ugenini. Sasa Simba Football Club leo wanaingia kuzindua jezi huko Ngorongoro, na leo sasa kama Simba Football Club inaingia hapo, sisi kama waandishi wa habari tunasemaje? Okay, endelea mpaka mwisho na utakavyokuwa unaona hapa habari zangu zinavyoenda, basi tunaweza kuzichambua jezi za Simba zilivyo, kwamba zinaonekana vipi hizi jezi za Simba. Jezi za Simba Football Club za mwaka huu zinaonekana zimekuja kivingine vizuri sana zaidi na zaidi, kwa sababu jezi nyekundu nikianza nayo, kama unaona picha hapo zina slide za mchezaji ambaye anaitwa Lucien Rock, anaonekana kwamba ni jezi nyekundu inakuja kimfumo mwingine. Jayrutty imeandikwa kwenye nini, kwenye mkono, yani kwenye mkono pale kwenye bega imeandikwa Jayrutty, alafu Betway kama hivyo iko mbele. Logo ya Simba ipo kushoto, lakini logo ya Mo ipo kulia, na Dia Dola ipo kifuani mwa jezi ya Simba. Lakini ukiangalia jezi ya Simba ina michirizi mekundu na meupe. Michirizi mekundu imetapakaa, hiyo michirizi mekundu imechanganyikana na kidogo kwa mbali na blue blue wa mbali uliojificha. Ina michirizi jezi ya Simba tofauti na zile tulizozizoea. Lakini pia katika bega chini pale kuna michirizi meupe ambayo inaonyesha kwamba Simba wana jezi nyeupe na Nyekundu. Jezi nyekundu ndiyo Simba ambao wanaitumia sana katika upande wa kucheza mechi za kimataifa na nyumbani. Yani ndio jezi inayovaliwa sana ikiwa nyumbani au ugenini, ndio jezi ambayo inavaliwa sana kwa sababu yani utambuzi wa Simba ndio maana pale tunasema Simba wekundu wa Msimbazi, maana yake kwamba jezi nyekundu ndio inatambulika, tofauti sana na wenzao Yanga wanachanganya changanya jezi, wanavaa sana mara hii mara hii, haieleweki utambulisho wao. Utambulisho wa Simba ni jezi nyekundu. Hizi zingine mbili hizi ni jezi ambazo zinakuja emergency, kwamba wanaocheza nao kama atakuwa ugenini, wanaocheza nao kama Simba atakuwa ugenini, na wale wanaocheza nao kama ni wana jezi nyekundu nao. Ina maana Simba wanakuwa navaa jezi nyingine nyeupe au ya blue. Sasa hapo kama Simba inakuwa inacheza na timu yoyote ambayo haichezei rangi nyekundu, hata ikiwa ugenini Simba anavaa nyekundu. Kwa hiyo utambulisho wa Simba ni jezi nyekundu, kama vile Liverpool ilivyo Uingereza, kama vile Manchester United ilivyo Uingereza, kama vile Arsenal ilivyo Uingereza nyekundu, kama vile Bayern Munich ilivyo kule Ujerumani ni nyekundu, na kama vile National RR ilivyo kule Misri ni nyekundu, na timu zingine kama vile Raja Casablanca, kuna Express Tunisia zinavaa nyekundu. Na hizo zote nilizozitaja ni klabu kubwa katika mabara husika. Kwa kumbuka kwamba timu zinazovaa jezi nyekundu siku zote ni timu zinazotisha. Hapa tunaiongelea jezi nyekundu hii ya mwaka huu 2026-27 kwamba iko vipi. Jezi nyekundu ya mwaka huu ya Simba Football Club inaonekana imekuja kivingine kwa tofauti tofauti, kwa staili tofauti tofauti na mwaka jana kwamba haikuwa na michirizi, ya leo ina michirizi. Kama utaangalia jinsi jezi zilivyo hapa, Rushine De Reuck alivyopendeza, ndivyo zilivyo hizo jezi za Simba za mwaka huu. Nasema hivi kwa kumpongeza zaidi tunaweza kumpongeza J Root ambaye amekuwa ndo mtengenezaji wa hii jezi kupitia Diadora, kumpa Diadora kutengeneza hizi jezi. Anatengeneza kwa kiwango cha juu, hata kwa nikiangalia shingoni ilivyokaa shingoni inamtaiti mchezaji, na nguo zinatakiwa zimtaiti mchezaji ili aweze kukimbia vizuri, ili aweze kucheza vizuri mpira. Sababu wanasema jezi kubwa zinamfanya mchezaji asifanye nini, asikimbie vizuri, kwa sababu zinaweza kuwa upepo unamvutia kwa nyuma, yeye anaenda mbele, kwa sababu ile inavyokuwa inashindwa kutight. Kwa jezi kama hizi tunaweza kusema Diadora wamefanya vizuri, na Diadora ni kampuni nzuri sana ambalo linatengeneza jezi duniani na linakuwa linafahamika sana kwa jezi kama hizo. Naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni mchambuzi niliye kubuu katika haya mambo na breaking news, nusa nusa yoyote, habari yoyote nikiipata na kuwa na kuletea wewe ambaye ni mtu mmoja wapo wa kufanya mambo mazuri. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kanifanya niwe vizuri kama hivi unavyoniona, lakini sasa nasema asante kwa sababu hivi haya mambo yanaenda kuwa mazuri. Ni mambo ambayo yanafurahisha kwenye jamii yetu kwamba sisi ni watu ambao tunapenda sana vitu vitamu, lakini vitamu ndio hivi nimekuletea uzi wa Simba mwekundu kama hivyo ulivyoona, ni uzi mzuri sana. Lakini pia ukiona uzi wa blue pia nao ni uzi mzuri, siwezi kuongelea sana, ni vile vile ulivyo nao una michirizi mekundu, una michirizi fulani hivi kama hivi, kama filter kwenye Adobe tunaita filter. Sisi ambao tunajua Adobe Photoshop kwenye computer graphics tunasema ina filter, yani kwamba ina madraft draft kwa mbali vile. Alafu vile vile utaona Betway ipo na kitu kingine kinaendelea kuwa hivyo. Lakini tukiendelea na nyeupe pia ni hivyo. Lakini hizi jezi kwa upande wa video hapa mnavyoviona, nimevichanganya changanya tu jezi zinapita mara nyekundu mara nyeupe, kwa sababu sikutaka kuweka jezi nyekundu kama nyekundu ili itakuwa inawachosha. Si nitaka mjue kwamba jinsi gani jezi za Simba Football Club zimekuwa jezi za kufurahisha. Huu ni mwamba, huu ni mwezi, ni wiki ya Simba ambalo wanafungua huko Ngorongoro, na usichokijua ni kwamba Simba Day ni uwanja wa Uhuru tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2026, ambapo Simba Day itangurumisha pale. Kiingilio cha mwisho katika mzunguko ni 20,000, 20,000 ya Kitanzania ndio kiingilio cha walala hoi. Je, utakwepo? Kama utakwepo, kwa vile mashabiki wa Simba ni watu sio maskini, wanajitoa sana kwa klabu yao, tunaweza kusema asante sana. Endelea kusubscribe YouTube channel za Fabidigo TV, DM Zakaria Online TV na Arafati TV. Kwa popote pale uipatapo hii sauti ya Fabidigo, ni siku yoyote ile ambayo sisi tumekuwa tayari kukuletea hivyo vitu.
Kama vile tunasema phishing kwa upande wa IT, usiwe na download kila program unaiona kwenye mtandao, maana mengine ni program za kuhaki, zinaweza kukuhaki. Hii ni taarifa nzuri inayotokana na Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo. Asante sana, mimi ni Fabidigo. Kwenye mambo mengine naweza kusema Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo. Asante sana, mimi ni Fabidigo. Kwa namna nyingine naweza kusema Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo. Mimi naitwa Fabidigo Boy.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.